Tashbihi unajua ni rahisi kabisa. Hii ni kule kufananisha kitu na kitu kingine au mtu na kitu kingine chenye tabia sawasawa, na unafananisha kwa kutumia viunganishi. Unaweza kutumia sawa na, kuliko, zaidi ya, mfano wa. Kwa hivyo unalinganisha vitu viwili zenye sifa au tabia ambayo ni sawa. Kwanza kuna ukurasa wa 3, kuna ni wazi kama mchana. Kuna tashbihi ya ni wazi kama mchana. Kwa hivyo hapa Yona alikuwa anaonyesha ana uhakika na msimamo wa Sara kabisa. Yona alikuwa anaonyesha ana uhakika wa msimamo wa Sara. Yona, ndio sasa situtilie podo hapa tena? Sara anasema, simaanishi hivyo. Ninasema tu kwamba mzigo aliotuondolea ni mzito, basi inafaa nasi tumwelewe. Yona anasema ni wazi kama mchana kwamba kwa kuwa anagharamia matibabu yako hutataka kusikia jingine. Kwa hivyo alikuwa anasema ana uhakika na ule msimamo wa Sara. Pia pili, kuna tambara mbovu. Tambara mbovu. Kurasa wa 4. Miaka inaposonga hapo. Hapa ni Yona anajilinganisha na tambara mbovu kwa jinsi ambavyo anazeeka. Sikiza, Sara ndiye anasema kwanza. Ipi tena? Yona anamjibu, eti mimi mzigo, eti wananisaidia, unanichonganisha nao. Sara anasema, pana haja gani ya hayo? Wasiwasi wako mwenyewe tu. Yona ndiye sasa anasema, lakini ndiyo tabia yenu wanawake. Miaka inaposonga kama hivi mnatuona kama vile tambara mbovu, tambara lisilomjia hata mpiga deki akilini. Kwa hivyo hapa Yona anajilinganisha na tambara mbovu, yaani kuonyesha kuwa mwanaume anadharauliwa kwa sababu ya kuzeeka, anadharauliwa kwa sababu ya kuzeeka. Kisha hapa kuna mwili mzima mfano wa mbua. Mwili mzima, ukurasa huo wa 4, mfano wa mbua. Hapa ni Sara anajifananisha na mbua kuonyesha amedhoofika. Ni Sara wa pili kutoka chini. Sara wa pili kutoka chini, Yona anasema hivi, haya na iwe basi. Hivi leo nyumba hii haifuki? Sara anasema subiri, nimempelekea Dina salamu aje akatufanyie chochote. Mwenzio nilivyo hivi mwenyewe hata sifai kitu. Mwili mzima mfano wa mvua. Kwa hivyo anaonyesha vile Sara anaonyesha vile amedhoofika. Kisha kuna wali wa daku, wali wa daku, ukurasa wa 5, wali wa daku. Na nikiwa wa pili pale. Dina ndiye anaanza kwanza, anamwambia hata mtoto hawezi kugusagusa ulivyofanya wewe. Ninakushangaa, ni kama unayekiogopa chakula. Kiwa ndio anamwambia si hivyo mama. Tumbo lenyewe limeshafanya mazoea. Ardhi hiyo ya kulimwa na kuzalisha chakula iko wapi? Hata ingekuwepo, mvua yenyewe imefanya ugeni, imeadimika, afadhali wali wa daku. Sasa ni wakati wa kujifunga masombo mama. Kwa hivyo imeadimika kama wali wa daku. Inaonyesha kuwa kukosekana kwa mvua.
Kuna hali mbaya kwa sababu ya kule kukosekana, imeadimika, imekosekana mvua. Ukurasa huo huo wa 5 kuna kushindana na ng'onda. Hata kabla hatujaenda kushindana na ng'onda, nataka ukurasa huo huo tuanze kwanza na kushindana na ng'onda. Nikiwa naambiwa amekonda, anashindana na ng'onda. Kwa hivyo hapa anatumia tashbihi kuonyesha alivyokonda. Alivyokonda nani? Kiwa alivyokonda. Pia pale kuna amekuwa na kimo sindano, kuna sindano. Kuna sindano ya nguo na kuna ncha ya sindano. Hivyo tunaambiwa amekuwa na kimo cha sindano ya nguo. Kimo, amekuwa na kimo cha sindano. Tunazungumzia Neema. Amekuwa na kimo cha sindano. Lakini vile vile mwenye akili za ncha ya sindano. Kwa hivyo Kiwa anasema hivi, huyu ni Dina anasema maneno hayo nimesoma, lakini Kiwa ndiye anaanza. Dunia ya leo haithamini kimo, inathamini akili. Haitaki kututumua misuli, inataka tambo la fikra. Haya mama, muone Neema binti Yona, si kifefe tu, lakini chuma cha reli. Yule tangu akiwa kiduchu, Dina ndiye anasema, yule tangu akiwa kiduchu amekuwa na kimo cha sindano ya nguo, lakini vile vile mwenye akili za ncha ya sindano. Nilipomwona mwisho alikuwa bado vile vile, lakini akikutazama unahisi anazisoma fikra zako. Kwa hivyo hapa inaonyesha kuwa uhodari wa Neema unalinganishwa na nini? Uhodari wake unalinganishwa na ncha ya sindano. Ana uhodari. Ncha ya sindano ni kuonyesha kuwa Neema ana uhodari, unaandika hivyo. Ncha ya sindano inaonyesha kuwa Neema ni hodari. Na pale tunaambiwa kimo, sindano ya nguo, kimo chake ina maana kuwa Neema ana umbo ndogo. Ana umbo ndogo. Sita, tunaambiwa maisha ni sawa na safari. Maisha sawa na safari. Hiyo ni tashbihi. Hapa tunaambiwa kuwa huwezi kuwa na uhakika. Maana ni huwezi kuwa na uhakika wa maisha. Huwezi kuwa na uhakika wa yale yatatokea. Una uhakika wa yale yatatokea kwa sababu ni safari. Una uhakika wa yale ambayo yatatokea katika maisha. Ndio maana ni safari. Kuna alitafunwa kama chingamu. Huyu ni Dina anasema hivi ukurasa wa 6, Dina wa pili kutoka juu. Ninakwambia mwanangu, Sara alitiwa sana vinywani mwa watu. Alitafunwa kama chingamu, lakini naye hakuwa chingamu ya kuisha sukari. Inasikitisha tu kwamba sasa maradhi hayaishi kumwandama, yamemgeuza ngoma. Kwa hivyo sasa hapa ni Sara anavyosemwa na watu, chingamu ni Sara anavyosemwa na watu. Maana yake Sara anavyosemwa na watu. Kisha ukurasa wa 7 kuna asiyejua safari ya Sara na Yona akielezwa huiona kama filamu. Kwa hivyo safari kuiona kama filamu. Safari huiona kama filamu. Hii ina maana kuwa mtu hawezi akaamini yale mengi ambayo amepitia Sara, mtu hawezi akayaamini. Dina anasema hivi ukurasa huo wa 7, Dina wa pili. Yaani yamesemwa mengi siku nyingi kama ilivyo ada katika jamii nyingi za Kiafrika. Asiyejua safari ya Sara na Yona Akielezwa huiona kama filamu. Kwa ufupi, Yona alifunga uchumba na Sara. Kwa hivyo huiona kama yani ni kama mambo yasiyoweza kuaminika. Yale amepitia mengi sana. Kwa hivyo pia pale tuna mwanadamu sawa na tumbo hakinai, ukurasa wa 8. Yaani atosheki, watu hawatosheki. Kukinai ni hawatosheki, mwanadamu hatosheki. Ni Dina anatumia maneno haya. Ni Dina wa pili kutoka juu. Kiwa anamuuliza, wajuaji wakabaki vinywa wazi? Hata afadhali hiyo wazi. Walivifumba haswa, ndio maana hukulisikia hili mpaka hivi nilivyolitoka. Kwa hivyo anasema hata afadhali hivyo hiyo wazi. Walivifumba haswa, ndio maana hukulisikia hili mpaka hivi lilivyonitoka kinywani. Lakini kama ujuavyo mwanangu, mwanadamu sawa na tumbo hakinai. Yaani mwanadamu hatosheki kuwasema wengine. Alikuwa anamwambia kwa sababu Sara walikuwa wanasema na watu kabla hawajafanya nini? Hawajapata watoto. Lakini wakati walipata, walijaliwa watoto na hawakupata mtoto wa kiume, bado watu wakaendelea kuwafanya nini? Kuwasema. Kwa hivyo binadamu hatosheki kusema watu. Kutoka pale kuna kipigo cha mbwa. Kipigo cha mbwa. Kurasa wa 10, kipigo cha mbwa. Hapa ni ukatili wa Yona, kuonyesha ukatili wa Yona wakati ambapo alikuwa anampiga Sara. Sara watatu kutoka chini. Kiwa anamwambia I see, Dina anamwambia hawa wametoka mbali. Upo wakati hakuna aliyeamini wangeishi pamoja. Pamoja na ulevi wake, Yona alianza kumpiga Sara. Tena kipigo cha mbwa, hasa alipokuwa amelewa. Mara kadhaa alimwagiwa maji baridi kumrejeshea fahamu. Kwa hivyo ni ukatili. Ni ukatili wa Yona akimpiga mkewe. Kutoka pale kuna mwoga kama kunguru. Mwoga kama kunguru, kurasa 34. Kwa hivyo hapa ni Asna, ni Neema anamfanisha Asna na kunguru. Asna hapa ndiye anafananishwa na kunguru kwa sababu Asna anashtuka wakati Neema anaingia bila kubisha. Anashtuka wakati Neema anaingia bila kubisha. Ni pale juu Asna, haya nimesikia. Alafu tunaambiwa maelezo, anaingia Neema bila kubisha. Neema, umesikia nini? Asna ameshtuka. Umenishtua. Neema anamwambia mwoga kama kunguru. Kwa hivyo hapa ni Asna ambaye anafananishwa na kunguru kwa sababu ya kushtuka. Kisha umenichezesha kama mwanaserere kwa muda mrefu, kurasa 70. Umenichezesha kama mwanaserere, kurasa wa 70. Na huyu unajua ni Yona. Ni Yona. Kwa hivyo anaifananisha athari yake na pombe, athari ya pombe kwake na ule mtoto bandia. Vile mtoto bandia huwa anachezeshwa. Yaani inaonyesha jinsi alivyoumizwa na pombe, alivyoumizwa yeye na pombe. Kwa hivyo anaanza pale katikati, lazima niache njia za zamani kuifuata upya, maisha mapya, pombe. Kama anaisemea pombe, umenichezesha kama mwanaserere kwa muda mrefu. Umeninyima fursa ya kuielewa familia yangu. Hapana, siku zangu za uzeeni lazima nizitumie kumwangalia mke wangu mgonjwa.
Lazima nimshukuru kwa vitendo kwa jinsi alivyojitolea kuijenga familia yetu. Pia hii hapa inaitwa ritifaa. Ni tamathali ambayo inaitwa ritifaa wakati unazungumza na kitu ambacho hakina uhai. Kama hapa sisi tayari tu bado hii ni ritifaa kwa sababu anazungumza na pombe,